Ili eneo la uamuzi lazima litengenezewe mjadala wa kitaifa, kwa sababu ni eneo ambalo linatuchafulia mpira wetu.
Okay.
Sahihi.
Mazuri kabisa.
Clear kabisa, lakini tunaangalia makosa ya kiuamuzi.
Yeah.
Kabisa.
Sahihi.
Sawa, lakini pia makosa haya tuliyazungumza hata kwenye mechi ya Simba dhidi ya Yanga tulizungumza, mechi ya Yanga na Mungu tulizungumza.
Yeah.
Kwa hiyo wao ndio wanaingia kwa miemko, sisi tupo kwa ajili ya mpira, hatupo kwa ajili ya kutaka mtu tumpe furaha.
Sahihi. Sahihi.
Wewe endelea kufurahia timu yako, afu kesho kama ukifungwa mnaanza kushika mashati mara mwenyekiti hafai, lakini cha msingi tunaangalia football kwamba mechi ya leo hii mwamuzi alikuwa ovyo na ameiharibu mechi, na
Yep.
Sawa.
hilo hatuwezi kulificha kwa namna moja ama nyingine, ili wewe tu uweze kufurahi. Tunataka waamuzi ambao wanacheza mpira ambao cha siku.
Hakika ninachokitumaini ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Niko naye hapa Katalambula Yusufu, mzee wa mambo.
Hata kama mtu hauna ile elimu ya urefari, unaona kabisa ile ni kosa. Sasa huwezi ukakaa ukasema kwamba amekosea wapi, yani amepanga.
Yeah.
Na hiyo VAR inakuonyesha tu, lakini haiamui, kwa sababu watakuwepo watu kwa ambao wanafanya nini, wanaendesha VAR.
Ndio. Wanaiendesha VAR.
Yes, kwa hiyo inaweza ikaenda ikaangaliwa na bado
Na wewe ukaiangalia ukaona kabisa makosa, alafu kasema kwa mujibu wa VAR, yani kwa mujibu wa VAR sijaona kitu.
South Africa Aziz Ki alifunga, so alienda kwenye VAR, nini kikaamuliwa?
Ndio. Hajaona kitu mwamuzi.
Hajaona kitu. Kwa hiyo nadhani wenzetu EPL wamefanikiwa kwa sababu ipo kampuni, hiyo kampuni ndio imepewa guts zote za kuwasimamia marefali, kwa maana mishahara yao inapitia kwenye hiyo kampuni na wanawavalisha.
Okay. Yeah.
Ushaona? Kwa hiyo chochote pia ambacho kinatokea FA wanaenda kwenye ile kampuni kuwauliza nini ambacho kimetokea kwa marefali. Kwa hiyo refali ukikosea wewe unaifanya ile kampuni, yani kile ambacho unakikosea ni hasara kwa ile kampuni.
Ndio.
Ipo kampuni Tanzania ambayo inawavalisha marefali. Inabidi waangalie kuna namna fulani wakae wafanye kama vile ambavyo wanafanya FA. Pengine labda kuna vitu ambavyo vinaweza visionekane, lakini kwa waamuzi sijawahi kuamini kwamba sisi tuna waamuzi bora ambao wanafanya maamuzi ya kimpira, bali wanafanya mengi ya kimihemko.
Lakini mimi pia labda ni interfere kwa Katalambula mdogo wangu alichokizungumza.
Yeah.
Unajua kinachosikitisha ni kwamba mimi binafsi naamini si kwamba hawawezi kuchezesha, lakini wanafanya makusudi.
Okay.
Na wanafanya makusudi wakiamini kwamba wana backup nyuma. Yaani kama mimi nikafanya jambo lolote na hamwezi kufanya kitu chochote.
Sawa.
Mimi ndo ninachokiona. Kwa sababu kuna makosa mengine hata mwamuzi ambaye hajasomea,
Okay.
Yeah.
hata anko yangu Christopher Mwakisiala ambaye alikuwa katika ni mwamuzi, sina kama labda ana taji la urefa,
Yeah.
Yeah.
lakini wakati namuona hawezi, yani kwa mtu ambaye tu ana knowledge ya mpira ya kawaida kabisa hawezi kuamua hayo maamuzi.
Sahihi.
Kwa hiyo ni watu ambao wanafanya makusudi. Wakati mwingine kuna kitu kinaitwa ni cost benefit analysis.
Yes.
Anaangalia kama mimi nime sasa ikifika hatua tukawa tuna vijana ambao wanaweza kuwa na guts za kuzungumza ukweli, tukaacha ushabiki, tukapiga kelele, haya mambo hayatusaidii, kwa sababu leo tutafurahia Katika swala zima tu la labda kuwania ubingwa.
Yes.
Yeah.
What next? Unakwenda kimataifa unafanya nini sasa? Si unaelewa?
Yeah.
Unakuta tunapata mabingwa ambao hawakustahili. Pointi nyingi ambazo wanapata hazikustahili kuwa points. Unakuta unafika point 80, lakini katika point 80 point karibia 20 nzima umezipata katika mazingira ya kubuma,
Yes.
Yeah.
kitu ambacho kinakuwa sio sahihi. Lakini kwa timu nyingine zinakwenda kushuka daraja kwa makosa kama hayo, pengine Singida anaweza akaja akakosa kuingia kwenye top 4 kwa alama mbili ambazo angezipata leo, lakini amezikosa. Na sizungumzie tu kwa maana mechi ya Simba, haya matatizo Simba yapo na Yanga yapo, ni timu hizi mbili tu ndio wakati mwingine zimekuwa zikinufaika na haya makosa ambayo kimsingi yanaathiri ligi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ifike hatua, nafikiri kuna haja kama imeshindikanika, basi ni bora bodi ya ligi wakaamua kuazima hata waamuzi wengine, especially kwenye mechi za Simba na Yanga, timu nyingine, kwa sababu wewe ukishafungwa hauna nguvu, hauna watu wa kupiga pressure, hauna nani, yule mwamuzi anatoka tu pressure na anacheka, shughuli imeisha.
Na hizi timu nyingine. Haya.
Na
Kesho kutwa anafungiwa fresh.
nimefuatilia waamuzi ambao wameitwa kwenye kombe la dunia kutoka Afrika wapo 7. Ukiangalia wale waamuzi ndo waamuzi ambao wana pesa nyingi sana kuliko wote.
Sasa
Yeah.
Waamuzi walioitwa kutoka Afrika wapo 7 ambao wanaenda kucheza kombe la dunia Marekani mwezi wa 6.
Yeah. Okay. Ndio.
Ukifuatilia maisha yao, hao ndo waamuzi ambao ni matajiri.
tajiri.
Ambao wanatokea Afrika.
Unaelewa concern yake? Kwa maana sio rahisi kuweza kuwapollute na vitu vya ovyo.
Yeah.
Lakini pia tuangalie dhima. Huyu mtu anaingia kwenye uamuzi ana lengo gani?
Ana lengo gani?
Yeah.
Mtu afu pia tuangalie wanapitia mafunzo gani? Yaani tupate utaratibu, tuweke mdahalo wa kitaifa, tuzungumze hapa hizo kozi za waamuzi.
Okay.
Maana mimi nashangaa tu ndugu yangu nani Kadega alianza kozi, baada ya muda yupo kwenye sio daraja la pili. Sasa shangaa muda huu. Yaani hii kazi ni rahisi kiasi gani? Sio unaelewa sio?
Ndio.
Yaani ndani ya wiki mbili unatoka na nini? Ndio labda ndio hiyo ndani hatua ya awali. Baada ya wiki ngapi?
Preliminary.
Preliminary unapanda. Ndani ya mwaka mmoja akijikaza msimu unaokuja mwa ligi kuu.
Anakuwa ligi kuu.
Mafunzo gani hayo? Hiyo hiyo ni kwenye uamuzi, hiyo hiyo ni kwenye ukocha.
Yeah.
Sahihi.
Kitu ambacho sio sahihi. Wewe huwezi kwenda kuchukua wiki mbili.
Kabisa.
Ukawa tayari yani uko full competent, haiwezekani. Kwa hiyo pia tuangalie na mafundisho ya watu, wanafundishwa katika mazingira gani? Na hao wanaowafundisha katika mazingira gani? Mwingine kumwangalia mwamuzi ana kitambi kama mimi. How comes?
Mwamuzi.
Wapo tunaona humu kukimbia kwenye ni shida. Hata fikiri anaweza akawa anakuwa kwanza na ile kasi ya mchezo.
Yes.
Kwa hiyo ifike hatua watu wanawekeza, tunaweza kuona media zinawekeza, wanakuja watu mbalimbali, ili eneo la uamuzi lazima litengenezewe mjadala wa kitaifa, kwa sababu ni eneo ambalo linatuchafulia mpira wetu.
Okay.
Sahihi.
It's very shame, it's very bad. Tuangalie wanapatikanaje. Kama ni ngumu, tuna shule zipo za soka, watu wakaandaliwe kule, vijana wadogo ambao unamuona kijana mdogo ana malengo, ana utashi wa kutaka kufanikiwa kesho na kesho kutwa aweze kupanda, lakini waamuzi ambao ni wale wale, haitwi CECAFA, haitwi CAF na hana mpango.
Yeah.
Yeye anafungiwa leo, baada ya miaka miwili anarudi tena, anafungiwa tena. Ni mbaya sana.
Haya ni mtazamo na maoni ya Dominic Salamba pamoja naye Katalambula Yusufu. Mazuri kabisa
Clear kabisa.
Yeah.
Lakini tunaangalia makosa ya kiuamuzi.
kabisa.
Sahihi.
Sawa, lakini pia makosa haya tuliyazungumza hata kwenye mechi ya Simba dhidi ya Yanga tulizungumza.
Yeah.
Mechi ya Yanga na Mungu tulizungumza. Kwa hiyo wao ndio wanaingia kwa miemko.
Sahihi.
Sisi tupo kwa ajili ya mpira.
Sahihi.
Hatupo kwa ajili ya kutaka mtu tumpe furaha. Wewe endelea kufurahia timu yako, afu kesho kama ukifungwa mnaanza kushika mashati mara mwenyekiti hafai, lakini cha msingi tunaangalia football kwamba mechi ya leo hii mwamuzi alikuwa ovyo na ameiharibu mechi.
Yep.
Na hilo hatuwezi kulificha kwa namna moja ama nyingine, ili wewe tu uweze kufurahi.
Sawa.
Tunataka waamuzi ambao wanacheza mpira ambao cha siku tuone ushindi ukipatikana katika misingi ya haki, kwa sababu kila timu imeingia pale kutafuta alama tatu. Mechi ya Yanga dhidi ya Prison, ikitokea makosa ya kona kona, tuko hapa, njoo tusikilize, tutanyooka.
Yeah.
Si hapa ni watu wa kunyooka tu.
Mambo mazito kweli kweli. Sawa, sio tu kuchambua na kuzungumza namna gani matukio haya yanaendelea kutokea kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Katalambula Yusufu, nahitaji utuambie ama tumalizie kwa kusikia maneno mazuri kutokea kwako.
Naam.
Nini sasa kifanyike ili kuepusha makosa haya ya kibinadamu ambayo yanajitokeza kila leo kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara?
Nadhani kuna haja ya kuwa na semina ya wazi. Yaani waamuzi waseme nini ambacho wao wanakihitaji, kwa sababu haiwezekani makosa yamekuwa yanajirudia kila siku.
Yes. Okay.
Alafu pengine labda hizi adhabu nazo hazitoshi.
Maana Rais Karia alisema kuna issue ya kwenda jela na hiyo ipo kwa sababu kikao cha mwisho cha FIFA wameweka kwamba kutakuwa na kosa la jinai la kama kutakuwa na kosa la kimpira itatoka kwenye mahakama ya mpira na kwa hiyo jela ipo.
Yes.
Na ilitokea msimu wa mwaka 2000 na 2000 2001 China walikutwa watu sita, wachezaji wawili, viongozi pamoja na mwamuzi, wakaenda jela.
Yeah.
Lakini mwaka 2006 nchini Italy ile sakata la Juventus pia viongozi wawili walienda jela. Pengine labda hapa kwetu kifanyike hicho kitu.
Watu waende jela wakaoze Segelea kwa ajili ya mpira.
Yeah. Yeah. Hivi Singida unajua leo wametumia kiasi gani kuiandaa hii mechi?
Fedha nyingi kaka, mechi ni maandalizi kaka.
Yeah. Alafu simple tu, yani mtu anakuja na nani kama vile.
Basi usilie, ishi hapo hapo.
Kwa hiyo waamuzi waseme labda walipwe vizuri, labda walipwe vizuri, yani kuwa na semina ya wazi yani waseme
Wanataka nini waamuzi? Okay.
Yaani huo ni mjadala.
uwe mjadala yani.
Yaani huu mjadala tusifumbue, yaani huo mjadala wa wazi. Tuzungumze changamoto zao nini?
Nini?
Lakini Salama, unafikiri mjadala huo ukifanyika unaweza kubadilisha chochote?
Yes, of course unabadilisha kwa sababu mpira ni mali ya Watanzania.
Yeah.
Yes.
Unanifahamu? Kama ambavyo leo hii unawaona sisi tunalalamika na Simba wanaona tunawaonea, angeshinda Yanga na wao wangelalamika hivyo hivyo.
Wangeona Yanga pia wanaonewa kabisa
Ndio.
Unanielewa sijui? Kwa
kabisa.
Yeah.
hiyo sisi hatupo kwenye kubalance. Mpira sio kwa ajili ya Simba na Yanga.
Sahihi.
Kila siku nilikuwa nikiongea, ni mpira sio kwa ajili ya Simba na Yanga.
Yeah.
Okay.
Mpira ni kwa ajili ya timu zote. Ngapi? Timu 16.
Na sita.
Yes.
Kama ni Simba na Yanga basi fanyeni hivi, wapeni pointi zao zote. Alafu waitwe wacheze Simba na Yanga mechi mbili, moja ya bingwa. Kwamba ni Simba apewe mechi zote zile 15 na huko 14 na 14, ibaki hivyo. Kwa hiyo haya mambo ni mambo ya hovyo ambayo hatutakiwi kuweza kuyaacha. Hao waamuzi wanafanya makusudi.
Sahihi.
Haya sio makosa ya kibinadamu. Unakumbuka kipindi kile mambo ya kina Tatu Malogo? Si ndio haya?
Yeah. Yeah.
Ya Tatu Malogo.
Ya kina Kefa Kayombo. Si ndio haya?
Kefa Kayombo
Ndio haya tunazungumza.
Yeah.
ni miongoni mwa vitu ambavyo havitoki kabisa
Kwa hiyo yani kwa hiyo kumbe hata wale wasingefungiwa, si ndio wale?
Yeah,
kabisa.
Paka mambo ni yale yale tunaona yale yale, yani hamna mabadiliko yoyote.
wangeacha.
Na issue sio kuwafunga jela. Issue ni kwamba tutafute watu ambao wataheshimu na kulinda kazi zao na kuwa na tamaa ya kuweza kupiga hatua.
Yeah.
Lakini pia zisiwe deiwaka. Changamoto nyingine inakuja kutoka kwenye mambo ya waamuzi. Mwamuzi ana kazi yake nyingine.
Yeah.
Unakuta mwingine labda ni askari, mwingine ni mwalimu, mwingine ni
Ni mwalimu.
Eh.
nani. Kwa hiyo wewe hata ukimfungia yeye wala hajali, sababu haiathiri kazi yake ya msingi ambayo anakuwa anafanya.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo ifike hatua watu iwe ni special, waingie mikataba kabisa kwamba asiwe na kazi nyingine, ili hata akifungiwa afili pinch.
Yes.
Sawa, eh? Lakini mtu unakuta na kazi yake nyingine, mfanyabiashara, ni mwalimu, nani sijui ni nani, anafanya kazi nyingine anafanya.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama ikitokea wewe unamfungia huku, ni kazi ya ziada tu ambayo haimdisturb.
Eh.
No, na wakati mwingine inapelekea mtu aamue kufanya makosa makusudi. Kwa hiyo binafsi nafikiri kuna haja kuwa na mjadala wa wazi kuzungumza namna ya kuweza kurescue mpira wetu, kwa sababu huku unakoelekea, kwa sababu na wengine nao wameona na wao pia hawatakubali.
Yeah. Na utatazama hawa wanafanywa nini kule.
Nisikia sijui na wao wameona leo.
Yeah.
Kwa hiyo itakuwa unafanya hivi, itafika siku mtu atachukua mpira atakamata atatia golini, weka kati. Ndio tunakoendea sasa manake. Kwa sababu leo nimeangalia statement pale ya Ally Kamwe naye kwa kitu ameposti, Yanga nao wanaona, fikiri wao hawaoni.
Yeah. Yeah.
Na wao ndio wanawania ubingwa na Simba.
Kabisa.
Si unanielewa sijui?
Na kuelewa
Yeah.
Sasa tukishindwa kuyadhibiti haya, naona kuharibu mpira.
vizuri kweli kweli.
Yeah.
Yeah.
Bana sawa, tukishindwa kuyadhibiti haya tutakwenda kuharibu mpira. Takriban dakika 45 ndizo ambazo tumezungumza hapa. Mimi pamoja naye Dominic Salama, bila kusahau mwamba kweli kweli Katalambula Yusufu mzee wa mambo vipi? Niseme tu ya kwamba message yako ni muhimu kweli kweli, unaweza pia ukaituma tena ukaisoma wakati mwingine, lakini unaweza pia uka drop comment yako kwa kile ambacho umekiona kimetokea na si vinginevyo. Lakini pia hakikisha unapotuma jumbe yako bado unazingatia zile haki za kibinadamu pia. Kuna wakati unaweza kushtakiwa, maana usifikiri unaandika andika matusi ukajiona uko huru. Hapana, kuna sheria pia za mitandao. Hii siku inaweza kampeleka mtu pabaya pia. Lazima tuambizane ukweli.
Na watu fahamu.
Lazima tuambizane ukweli pia wakati unaandika message.
Itafika siku watu wataamua kudili na wewe hapo, utaona kama watu wanakuonea.
Yeah, kabisa.
Eh.
Kwa sababu
Huu ni uhuru wa kuweza kutoa comments,
kabisa, yeah,
Kabisa.
mawazo, lakini tumia lugha zenye staa,
kabisa.
Sabi.
heshimu mawazo ya mwenzako kama wenzako ambao wanakuwa na kuheshimu, na hizi account ni rahisi kuweza kuzitrack.
Very sure.
Yeah.
Very simple.
Yeah.
Kuweza kujua uko wapi unafanya nini. Sasa usilazimishe vitu ambavyo havina msingi. Kuna mambo mengi ya kufanya, kuna kupigania maisha, Vitu vingine. Kwa hiyo hata kama unakuwa ni shabiki, hakikisha kwamba unabakia kwenye misingi ya ushabiki wako, kwa sababu maoni ya kila mtu yanatakiwa yaweze kuheshimiwa, lakini maoni ambayo yanalinda utu na bila kutweza utu wa mtu mwingine.
Kabisa.
Kwa hiyo wale ambao wamekuwa wakifika na kuweza kutoa matusi, haya matusi unayatoa public. Sawa? Unatoa public. Kwa hiyo ni ushahidi ambao uko wazi. Kwa hiyo tusingependa iwe ni sehemu ya kuanza kutafutana. Hapana. Una haki ya kuweza kushangilia, una haki ya kuweza kutoa maoni yako, lakini maoni yako yasibeze wala kutweza au kuvunja sheria za nchi.
Sheria za nchi
Kuna sheria ambazo zinalinda mitandao ya kijamii lakini na mawasiliano, kwa maana wapo TCRA na watu wengine wengi. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Mtu ambaye unajiheshimu, toa mawazo yako, toa comments, lete hoja. Sawa, tutakujibu. Na ndio tumekuwa tukisoma. Kwa hiyo nafikiri ni njia nzuri, lakini isije kawa hii sehemu ikawa ni sehemu ya kuweza kutafutia matatizo. By the way, watu wafahamu.
Sawa. Imeeleweka namna hiyo, na tunakumbushana tu kwa sababu huenda usichukuliwe hatua labda na Katalambula ambao umemtukana, lakini mamlaka husika zenyewe wakaona kaanza kukufuatilia.
Wakaona,
Kwa hiyo tunaambizana ili kulinda pia, na wakati mwingine baada ya mpira kuna maisha.
Yes.
Kwa hiyo ukielewa namna hiyo, unasema kaa kwa kutulia, tafuta ugali wako, kula kama una familia yako, maisha mengine endelee. Jina langu naitwa Nicholas John Katalambula Yusufu, Dominic Salama nilikuwa naye hapa. Mimi sina la ziada, itocho kusema nyuma ya kamera ni Uncle Vuma Zela Busala. Waila Lika, masala.